Siku 40 maandiko yanasema hali wala hanywi, na mwisho kaona njaa. Hapo ndipo Ibilisi shetani alipomjia akamjaribu. Hata wakati wa vita vya kanisa hili tumeona ni magoti, tunatukanwa, tuko kwenye magoti, tunadhalilishwa, tuko kwenye magoti, wanatupiga na mawe, tuko kwenye magoti, wanatutabiria siku zetu ni miezi 6, tuko kwenye magoti. Wanafanya wanavyotaka, sisi tuko kwenye magoti. Lakini baada ya muda Kristo Yesu mwenye ushindi aliyetuongoza katika njia kaliponya na kuliokoa kanisa. Haleluya, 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 haleluya. Kwa nini leo watu wengi leo kwa nini wanapingana na maombi? Ni kwa sababu ya kutetea miili yao. Mwili unapenda starehe. Na ukiangalia leo makanisa leo yamefungwa katikati ya wiki. Zinakuja kupashwa na semina, lakini wenyewe mle ndani ni mfu. Unisikilize, mtu akishindwa kuomba, kwanza kabisa ujue kinachokupa nguvu ya kuweza kuishi maisha matakatifu ni magoti. Ndio maana Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Sasa ile bidii ambayo Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Waebrania 14, 14, 12, ile bidii ina mapana, kwamba bidii katika magoti, bidii katika utendaji, bidii katika kukataa dunia, bidii katika kufunga, bidii. Na ukiangalia pia katika kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali 8, kitabu cha Mithali 8, naomba usome, ufungue, ufuatane na mimi. Mithali 8 kuanzia mstari wa 10 na mstari wa 10 wa mstari wa 17. Anasema Mungu anasema, na wapenda wale wanaonipenda na wale wanaonitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Na wapenda watu wale ambao wananitafuta kwa bidii. Huyo ni Mungu anazungumza. Mungu hapendi tu watu waliokaa ovyo ovyo, hawana muda na Mungu, hawana muda na ibada, hawana muda na kuomba na kufunga na kuomba, hawana muda. Hivyo ukiangalia leo kanisa, ndio maana mimi nimekuwa mkorofi. Lazima kurejesha hali ya kanisa inalolijua. Lazima hivi kanisa tulilolikuta. Hivi unajua wakati mwingine uwepo wa Mungu unakusaidia vitu vingi sana. Ule uwepo wa Mungu, yani uwepo wa Mungu ukitembea hata usipopiga makofi sana, utaona uwepo wa Mungu, watu wanaoishi maisha yaliyotakata. Ndio maana nikasema hata hapa kupita pita mtu ovyo. Korofi mimi. Bakora. Unakula bakora. Watu wanapokuja kuokoka, usikilize nikwambie tu. Wanapokuja kuokoka, kinachotakiwa walichokuja kumtafuta ni Mungu. Na wanapotoka kule duniani wana uhakika kwamba wanapokuja huku kanisani wanamkuta Mungu. Sasa wanakuja huku, alafu sasa wanapokuja huku wanatukuta sisi ndio watu wa miayo. Kama ni ibada mipauko, kama ni sifa mipauko, kama ni mhubiri mpauko.
Kitu kimepauka mpaka tunarudi mwamba we ni imara, kwako nitajificha. Tunatengeneza tena sauti ambazo zimekuwa kame.